Waandikieni watendaji wote wa vijiji na kata, waandikieni barabara kwa, I mean, barua kwamba wanatakiwa waelimishe wananchi wote ambao wana maeneo yao yanapitwa na barabara, wasizibe hii mitaro, kwa sababu barabara hizi mwisho wa siku zikiharibika, hasara wanayopata ni wao wenyewe. Lakini barabara hizi zikidumu kwa muda mrefu, wanaopata faida ni wao wenyewe kwa kusafirisha mazao yao, kwa sababu huku mnajua kwamba ni maeneo ya mashambani, wananchi wetu wanalima sana. Ili waweze kusafirisha mazao yao, barabara lazima ziwe nzuri. Sasa tunaomba ushirikiano wa kwao wao kwamba kuzuia maji yasitoke kwenye katikati ya barabara ni hasara pia, wanafanya barabara hizi ziharibike, maisha ya barabara haya yawe mafupi sana, na yakiwa mafupi wao ndio watalalamika kwamba barabara ni mbovu. Sasa barabara mbovu, lakini wanaosababisha pia ni wananchi wetu hawa ambao wanaziba hizi drainage system.
Ng'ombe inabidi wasa wapite barabarani kuharibu barabara, na karibia sehemu zote ndio iko hivi. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba kwamba waweke vibao kwamba mwisho wakulima walime wapi na mapitio ya ng'ombe yawe wapi, kwa sababu kawaida lazima kuwe na njia za ng'ombe. Kwa hiyo itasaidia sana kuweza kupunguza pia hiyo adha, ukiacha hiyo njia za kupitisha maji. Lakini kubwa zaidi na maji yanavyoharibiwa au ni njia ya ng'ombe. Sisi wengi sana upande huu ni wafugaji. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa naliomba kwa upande wa TARURA, hela kidogo mlionayo basi wekeni vibao sehemu zote, na hasa kwa mfano huko mnakoenda utakuta barabarani ng'ombe ndio wanakopita, hawapiti kwenye maeneo kwa sababu watu wameshalima sehemu zote.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.